Hebu nione wala anasema tuungane sisi wote.
Siku ya pili ya ziara ya Rais William Ruto katika eneo la Gusii.
Ama tupange maandamano ama tupange maendeleo.
Leo alihudhuria hafla ya kutoa shukrani ya Ezekiel Machogu aliyeteuliwa kama waziri wa elimu.
Waziri wa elimu.
Sherehe hii ilihudhuriwa pia na viongozi wa Azimio walioongozwa na gavana wa Kisii Simba Arati.
Wewe. Na hiyo ndio tunataka.
Siasa zilitawala huku kinara wa Azimio Raila Odinga akishutumiwa vikali kwa maandamano ya Jumatatu wiki hii na yajayo.
Ile maandamano amepanga mwaka 50, hakuna hata moja ilikuwa ya amani, na hakuna maandamano ilikuwa hapo, ilikuwa ni mambo ya kuharibu mali.
Wewe, mimi nilikunyorosha asubuhi na mapema. Saa hizi hutaki kuniface. Wewe umeenda kusumbua mama mboga, umeenda kusumbua makanga, umeenda kusumbua wananchi wa kawaida. Wewe unaulizana nini na wananchi wa kawaida? Si kama ako na maneno akuja ulizana na mimi.
Ni swala ambalo lilimweka njia panda gavana Arati kama kiongozi wa Azimio.
Hata Simba Arati aongee hii maneno ya maandamano, hasemi pahali yako. You are not clear on this matter. You are not clear, Simba Arati. You should be clear.
Njaa haiko sana Kisii, kwa hivyo sufuria hatutabeba kichwani, lakini ile sufuria tumeacha watu wako na njaa kule Nairobi wabebe. Lakini tunaomba kwamba yoyote, kwa sababu maandamano yafanywe kwa amani.
Uongozi wa Kenya Kwanza umekariri japo uko radhi kufanya majadiliano na upinzani, hawatakubali kupewa masharti.
Unataka uketi na rais wa Jamhuri ya Kenya kuzungumza vile sava zitafunguliwa? Hiyo inaweza kuwa ajenda kweli?
Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only: to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country.
Swala la matukio yaliyojiri kuhusiana na kuandamwa kwa aliyekuwa waziri wa usalama Fred Matiang'i pia liliibuka.
Na tunaomba msamaha hata kwa niaba ya ule ndugu yetu ambaye alitumika vibaya, ndio tuweze kushirikiana, tufanye kazi pamoja kama jamii ya Omogusii bila kuangalia nyuma.
Walitumia Bwana Fred Matiang'i vibaya, kumwambia aumize watu, atukane rais, aangaishe watu, na baadaye wakamwacha kwa mataa.
Rais atakamilisha ziara yake eneo hilo hapo kesho kwa kuzuru kaunti ya Migori. Philip Murutu, runinga K24, Nairobi.